E bwana, kama unavyoona hapa tuko Jangwani ambapo mitaa ya Twiga na Jangwani inapopatikana klabu ya Young Africans. Kombe la ubingwa wa CRDB Federation Cup ndipo ambapo linawasili hapa makao makuu ya Young Africans. Simba utaratibu ambao wameuweka ratiba yao ni kupita kwa watani zao kama vile ambavyo imekuwa utaratibu wa Young Africans kupita pale Msimbazi. Yaani hapa tafsiri sahihi wanasema kwamba muosha uoshwa, ndicho kitu ambacho tunakiona hapa. Kwa hiyo afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali akiongoza wana Simba, mashabiki wa Simba, ndivyo ambavyo anawasili na kombe la CRDB Federation Cup kama unavyomuona. Na hapa bwana ni shangwe tu, amani imetawala, jeshi la polisi likifanya kazi yake kuhakikisha hakuna kile kitu kibaya ambacho kinatokea. Msafara huu umeanzia pale airport, Mwalimu Nyerere International Airport majira ya saa 4 asubuhi mpaka sasa mchana huu wako hapa Jangwani, moja kati ya vituo ambavyo walitangaza au Simba Sports Club watapita. Baada ya hapo watapita Msimbazi, after that watakuwa pale Coco Beach ambapo watatimisha sherehe hizi za ubingwa wa Simba Sports Club CRDB Federation Cup. Kwa upande wa Jangwani kwenyewe, kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africans kama wanavyoona, basi mabasi mapya kabisa ambayo ameleta Jayrutty Irizar na gari nyingine aina ya Yutong yakiwa tayari yamepita pale Jangwani. Ukiangalia juu ya jengo la Yanga kuna mashabiki wanachama Young Africans nao wakiwa sio kinyonge, wakiwa nao wanatamba. Namuona ndugu yangu pale Nasoro Yanga na wengine wakiwa wanazomea nao, yani kwamba sio kinyonge, lakini leo Simba wameiteka Jangwani. Kiufupi Simba ameiteka Jangwani kwenye paredi lao la ubingwa msimu wa mwaka 2026. Update nyingi zaidi, endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, lakini pia kwenye Facebook na TikTok tunakuwa tuna update nyingi sana. Kwenye YouTube channel yetu pia tutakupa update nyingi sana, na pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi, na shukrani sana za dhati kwa wadhamini wetu ambao tuwezesha kuwepo na wewe kuanzia time hii mpaka baadaye pale ambapo tutakuwa tunahitimisha sherehe hii ya ubingwa ya Simba Sports Club. Ulikopo nasi kuanzia mwanzo pale airport mpaka sasa hapa Jangwani, na tutapiga story na mashabiki baadhi wa Simba Sports Club ambao wapo hapa tuweze kufahamu wao wanajisikiaje baada ya kukatiza hapa mitaa ya Twiga na Jangwani. Wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu na walisema kwa muda fulani watasimama hapa, basi ndio kama unavyoona wanaendelea kusimama hapa Jangwani wakihakikisha kila mwana Simba anatengeneza historia yake, anafurahi. Na afisa habari Ahmed Ali anakatiza hapa Jangwani, mitaa ya Twiga na Jangwani kwa watani zao Young Africans, akiwa anafurahi na wanasimba akijivunia sana ubingwa ambao ameupata msimu huu 2026 FA au CRDB Federation Cup. Na tunafahamu Ahmed Ali anasema kwamba hili ndio kombe kubwa zaidi kuliko makombe yote ambayo ameshindaniwa msimu huu, akisema ni kombe ambalo zimeshiriki au vimeshiriki vilabu vingi sana kuliko mashindano yoyote. Kwa hiyo kwa tafsiri yake anatafsiri hili ndio kombe kubwa kuliko kombe lolote ambalo limeshindaniwa ndani ya msimu huu. Na pia tangu awali alisema ligi ikiwa inachezwa watagawana makombe. Ndicho kitu ambacho kinachoonekana ni kweli wamegawana makombe. Young Africans bingwa wa CRDB Federation Cup, lakini Simba Sports Club yeye ni bingwa au mshindi wa Young Africans kumradhi, ni bingwa wa NBC Premier League, ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports Club ni bingwa wa CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Aliahidi kwamba msimu huu atagawana vikombe na ndiyo kitu ambacho kinachoonekana. Anapita afisa habari Ahmed Ali, msafara ukiwa mdogo mdogo, mashabiki wa Simba akifurahi kuligusa kombe la FA au CRDB Federation Cup. Ndio kitu ambacho kinachoonekana hapa Jangwani. Kwa hiyo hapa bwana ni furaha, lakini pia amani imetawala. Wengi walifikiria labda inawezekana kukawa na fujo ya aina yake ambayo inatokea, pengine labda jeshi la polisi kutumia nguvu kubwa, lakini hakuna kitu kama hiko. Tunaona amani ikiwa imetawala, lakini kila mmoja akiendelea na sherehe yake ya ubingwa. Kitu ambacho pengine ningekutaarifu za ndani kabisa bwana, leo Young Africans walipanga kufanya sherehe yao ya supu. Pia leo bwana watafune mpunga hapa, lakini baada ya ratiba kubadilika, Simba Sports Club kupita hapa, kila kitu kimeahirishwa kwa vile ambavyo wao walikuwa wamepanga za ndani. Sasa nakupa hapo mtazamaji wangu. Kwa hiyo wameiachia siku ya leo bwana, Simba waiteke Jangwani, na ndicho kitu ambacho tunakiona. Wacha tuongee na mashabiki baadhi wa Simba tuweze kufahamu wao kitu gani ambacho wanaweza kukisema, kitu gani ambacho wanakifurahia. Semaji ndio mdogo mdogo anafika Jangwani, Kama unavyoona akiwa na kombe la CRDB Federation Cup na akiwa anafurahi kweli kweli semaji. Nataka kuona tu kitendo akifika nje ya klabu ya Yanga nini ambacho anaweza kukisema. Naona hata kwa upande wa kipaumbele anapewa kipaumbele, hawahi kupita kwanza yeye. Hivyo ndivyo ambavyo msafara wa Simba unapita. Tunaona tayari Irizar na gari nyingine zimetangulia wakiwa wanaelekea Msimbazi bila shaka. Lakini pia bado msafara ni mrefu sana. Subiri tuone semaji Ahmed Ally nini ambacho atakifanya akifika nje ya jengo la Young Africans. Ndio moment au tukio ambalo mashabiki wa Simba wanatamani kuliona. Tumeona hata siku ya jana pale ambapo Young Africans walikuwa wamefika pale Msimbazi bwana, walimsimamisha kapteni wao Mohamed Hussein ambaye alikuwa kapteni wa Simba nikimaanisha, ambaye sasa hivi ni mchezaji wa Young Africans akicheza kwa mafanikio makubwa na kuchukua kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Walimsimamisha pale na akanyanyua ubingwa pale na wakarushia jagi. Leo semaji ndo anapita hapa Jangwani akiwa na Shomari Kapombe. Kwa hiyo watapita hapo na Kapombe na utaona kile ambacho amekifanya Kapombe nje ya jengo la Young Africans akiwa na semaji lao Ahmed Ally mwenyewe akijiita kwamba semaji la CAF. Bwana huyo ana maneno sio kidogo bwana. Tuone baada ya tukio hili nini ambacho atakisema pale Coco Beach, ambapo itakuwa ndio hitimisho la paredi hili la ubingwa la CRDB Federation Cup, ambapo Simba ndio mshindi wa mashindano haya akimfunga Azam FC pale Pemba na akimfunga goli 1-0, mchezo ambao ulizuriwa na mashabiki wengi sana pale ka viwanja vya Gombani Pemba. Na bingwa huu bwana alikuwa anautetea Young Africans, na ndio maana Simba ametamba kupita hapa kwa sababu ubingwa huu ulikuwa unatetewa na watani zake. Shomari Kapombe, semaji Ahmed Ally, kama unavyoona wanakaribia kabisa makao makuu au jengo la Young Africans. Kama unatazama picha hapo unapajua Jangwani vizuri, basi bila shaka utakuwa unafahamu hapa kwa eneo gani. Sasa wanakaribia na moment ambayo tunataka kuona akifika nje ya jengo la Yanga nini ambacho atakifanya. Young Africans wamekuwa na utaratibu, wakifika Msimbazi kuna vitu vyao ambavyo wao wanavifanya. Kwa hiyo tuone leo semaji kitu gani atakifanya au Shomari Kapombe kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Moja kati ya matukio ambayo leo tuliweza kukuletea ni interview ambayo tulisema na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Magori. Amezungumza kwamba msimu unaofuata utakuwa ni msimu ambao atakuwa na kikosi imara zaidi. Yaani msimu unaofuata utakuwa ni msimu ambao wao wana kikosi imara zaidi kwa sababu wataenda kuijenga timu yao na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo haya mafanikio ambayo wanayapata msimu huu si kwa bahati mbaya, walijenga kikosi na msimu unaofuata utakuwa ni mzuri. Pengine msimu unaofuata vikombe vyote vitatua pale Msimbazi na wanasimba watafurahi kiukweli. Na itakuwa ni kubwa sana kama wao watapata sherehe za ubingwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Simba wanaendelea na paredi lao la ubingwa. Semaji anapita viunga vya Jangwani sasa moja kwa moja kwenye klabu ya Young Africans. Tuweze kupata matukio, kitu gani ambacho anakifanya msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Semaji bwana, jana alisema kwamba hili ndio kombe kubwa kuliko makombe yote ambayo yameshindaniwa msimu huu, kwa sababu ni kombe ambalo lina timu nyingi sana, zimecheza timu takriban 90 na kitu, akisema kwamba ligi kuu ina timu 16, ukiwatoa Pamba, ukiwatoa Singida ambao yeye anajumlisha akiona kama hawa bwana wako karibu sana na watani zao Young Africans, akiamini kwamba kwao ilikuwa ni easy sana kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Sio maneno yangu, ni maneno ya semaji. Lakini kwa upande wa wao wanasema wamepambana na wao ndo wanapaswa kuwa mabingwa, yani kuitwa mabingwa kwa sababu hili kombe ndio kombe ambalo wamezifunga timu mbalimbali, yani timu za zinazocheza sio ligi kuu, ligi ya Championship na timu ambazo zinacheza ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hiyo akisema kwamba yeye ndio bingwa ambaye pengine bora zaidi au ndio bingwa wa Tanzania, lakini pia akasema makombe yao yote hata lile ambalo wamelichukua kule kumfunga Young Africans visiwani Zanzibar ni kombe ambalo Lilishiriki timu za akidefine yeye kwamba nchi mbili tofauti, Zanzibar na Tanganyika, kimaanisha Zanzibari na Tanganyika. Kwa hiyo ni kombe ambalo pia lina hadhi yake kuliko ligi kuu soka Tanzania bara. Ni maneno ambayo aliyatoa siku ya jana pale ambapo alipotua airport na akiongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo hiyo inawapa faraja wana Simba kuelekea pia msimu unaofuata. Kama msimu huu vikombe viwili tayari viko kabatini, inawezekana msimu unaofuata basi vyote vikatua pale, kama itafanyika sajili bora, lakini pia na timu kuwa bora, wachezaji wakakliki. Paredi la ubingwa linaendelea hapa Jangwani. Simba Sports Club leo ikiwa ndio siku yao, na wakiendelea kufanya paredi lao ambalo lilianza asubuhi saa 4 pale Mwalimu Nyerere International Airport, wachezaji walipowasili kutokea kule Pemba. After that wamefika hapa Jangwani ambapo walipita maeneo mbalimbali, lakini moja kati ya kituo ambacho walikuwa wanapita ni hapa Jangwani kwa watani zao, na wamefika kwa wingi sana. Ni kitu ambacho wanasimba walikuwa wanakitamani na walipania sana. Baada ya hapo bila shaka watapita klabuni pale Msimbazi. Baada ya hapo sherehe hizi zitahitimishwa kwa burudani nyingi sana pale viunga vya Coco Beach. Kwa hiyo siendelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka kutoka hapa kwetu sisi, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata update siku ya leo zaidi kwenye paredi la ubingwa la CRDB Bank, Simba akiwa mshindi mwaka 2026. Bado tunasubiri moment ya semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally akifika pale Jangwani. Semaji akiwasili Jangwani ndio moment ambayo tunaisubiri hivi sasa, kwa sababu hapa wako Jangwani, lakini bado hajalisogelea jengo la.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.